Na athari za mvua ya El Nino ambayo inazidi kunyesha kote nchini, ambapo mwanafunzi aliyekamilisha mtihani wake wa KPSEA mapema mwezi huu ameaga dunia baada ya kuzama kwenye mto Kimondi alipolemewa na wingi wa maji akijaribu kupiga mbizi eneo la Chesumei, kaunti ya Nandi. Kifo cha mwanafunzi huyo kinajiri huku wengi wakiendelea kuhangaishwa na mafuriko maeneo kadhaa nchini.
Wa mwana aujuae ni mzazi. Rosbella Kosgei ambaye ni mamake mwenda zake anasimulia machungu yaliyomfika mwanawe aliyekamilisha mtihani wa KPSEA Matthew Kiprop mwenye umri wa miaka 13 akiwa anapiga mbizi katika mto wa Kimondo ulioko katika kijiji cha Chemalul katika kaunti ya Nandi.
Sasa tumetafuta tangu Monday, leo ni siku ya 4, lakini hatujampata. Sasa tunaomba serikali kuu na serikali ya kaunti atusaidie tupate angalau hata mwili.
Kwa sasa ni siku ya 4 shughuli ya kumtafuta marehemu ikigonga mwamba, huku familia wakiitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwasaidia kusaka mwili wa mwanao.
Serikali wangetusaidia na equipments ambao our divers wangetumia. Wangekuwa na equipments, wangekuwa na dive vizuri na kazi ingekuwa rahisi.
Kwingineko, mamia ya wakazi wa kijiji cha Bandi kilichoko eneo la Tana Delta wameitikia wito wa kuhama makazi yao yaliyokumbwa na mafuriko na kwenda maeneo salama kwa hofu ya kuzamishwa, huku kiwango cha maji kikiongezeka kila kukicha kutokana na maafa yanayoshuhudiwa kote nchini. Na tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya familia 11,000 eneo la Tana Delta katika kaunti ya Tana River sasa zinakadiria hasara kubwa baada ya kuathirika na mafuriko kutokana na ongezeko la mvua inayoendelea kunyesha kote nchini.
Tafadhali sana kama serikali wetu wa area tusaidiwe, kama hii shirika ya Msalaba Mwekundu ametutembelea, imeokoa maisha yetu, ameokoa maisha ya watoto wetu, na tunaomba serikali wetu atukumbuke tuko wapi.
Shirika la Msalaba Mwekundu kupitia kwa meneja wa tawi la Tana River Hassan Musa limewataka wakazi kuhamia maeneo ya nyanda za juu ili kuepuka athari za mafuriko hayo, wakazi nao wakililia serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwapa msaada wa dharura.
Kwa hiyo hizi ni tahadhari ambazo tunazitoa kwa jamii ambazo ziko katika sehemu hizi waweze kutoka haraka iwezekanavyo. Na sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu na mfadhili mwingine yeyote ambaye yuko tayari kuwasaidia jamii hawa, huu ndio wakati wao. Kufikia leo habari ambayo tuko nao ni kwamba zaidi ya familia 11,000 zimeathirika katika Tana River, lakini namba hii huenda ikaongezeka siku mbili zinazokuja, kwa sababu hiyo ni namba ambayo sana inazungumzia Tana North, lakini hatujapata namba ya Tana Delta. Ikiwa watu wataweza kuhama siku ya kesho, basi namba hii huenda ikaongezeka maradufu ya hiyo namba ambayo tunaizungumzia.
Na hatimaye gavana wa Garissa Nathif Juma sasa ameiomba serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na Msalaba Mwekundu kuwasaidia helikopta ambazo zitawasaidia katika usafirishaji wa dharura wa vifaa muhimu zikiwemo vyakula, vyandarua na dawa katika maeneo yaliyoathirika ili kuokoa maisha ya wakazi wa kaunti ya Garissa. Winlight Chapruka, Look Up TV.